Asante kwa kututazama Ngosha TV Magazeti Mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe ni 27 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2022, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa naam katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi leo hii mezani kama ilivyo kawaida ninaanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba watuhumiwa wanne washinda kesi ya mauaji kule Moshi. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaendelea kwa kutujuza kwamba siku 10 za kunywa kula bata kule Kilimanjaro. Hapa anasema kwamba je, umesoma vitabu vingapi mwaka 2022? Katika kilimo wanasema wakulima wa machungwa mkoani Tanga walilia soko. Hao ni wakulima wa machungwa mkoani Tanga walilia soko. Utaifanya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 17. Ukisema kwamba mswada wa bima ya afya kwa wote, hiyo ni serikali ya fumua masharti 7 ikijiandaa kurudisha mswada wake bungeni mwakani, hivyo yaondoa vipengele kadhaa ikiwemo kumlazimisha mtu kuwa na bima ya afya kabla ya kupata leseni ya udereva. Hiyo ni tulikwama, lakini tunarudi bungeni Januari katika mswada wa sheria ile tunapendekeza ianze kufanya kazi kuanzia Julai mosi mwaka 2023. Okay, na Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti ambalo hapa mezani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba mkataba wa Saido Simba kufuru ateka show Mwanza mnyama aua. Bila kusahau EPL leo Jumanne ni Manchester United versus N Forest ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku katika viwanja vya Old Trafford. Huku nako du Mayele na Bangala tena jamani. Huku nako Nabi awaka Yanga aita kikao fasta Feitoto atajwa Makambo out Yakubu ndani. Okay, katika wiki ijayo kwenye ligi kuu ni Mtibwa Sugar versus Dar es Salaam Yanga African ambayo game inapigwa siku ya Jumamosi Desemba tarehe 31, muda utakuwa ni saa 10 kamili jioni kule Manungu. Okay, naam, EPL nao yaanza kibabe huko 2-2 na Esopu kuifunga Yanga Simple 2. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge ndo gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba takwimu za uviko 19 kuongezeka, viongozi wa dini washauri. Okay, kuna Wamachinga wasema sekta ya biashara na uwekezaji wafuate maoni kwetu. Okay, Wamachinga sauti ya wanyonge katika habari kuu kurasa zake za mbele bado inatujuza kwamba Askofu Shoo asema maridhiano ya kisiasa yataleta amani, apongeza jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, hivyo asema sasa wakati wa Tanzania kujenga demokrasia ya ukweli. Okay, huku nako shilingi trilioni 13 za tekeleza miradi ya afya elimu mkoani Mbeya, bila kusahau rushwa ya ngono yatajwa kukithiri, wadau wapaza sauti. Naam. Wamachinga tujuza nyuma pande michezo na burudani, sauti ya wanyonge inatujuza kwamba Bara Manzoki aumia China akataa kufanyiwa upasuaji. Okay, huku nako Simba ya ilaza KMC 3-1 CCM Kirumba. Nao Polisi Tanzania yatoa sare ya 3-3 na Coastal Union kule Moshi. Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba anayedaiwa kuua mkewe akiwa na hawala aendelea kushikiliwa na polisi. Ni vipi na imekuwaje kuhusu hiyo habari kamili pia utaipata katika gazeti hili na Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa 7. Pombe kali, kauli ya Askofu Dr. Shoo yaibua gumzo, wadau madaktari bingwa Muhimbili Wanasaikolojia wanena. Wanena nini? Tefeno kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku nako ajali barabarani zilivyogharimu maisha ya wengi mwaka unaoisha. Hapo katika habari picha hiyo ni moja ya ajali mbaya ambazo ziliweza kutokea mwaka huu ambayo iligharimu maisha ya watu. Hivyo waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda akifurahia jambo wakati wa uzinduzi wa mbio za Rombo Marathon zilizofanywa Desemba 23 mwaka huu wilayani Rombo, zenye lengo la kufungua fursa mbalimbali katika kukuza utalii nchini. Okay, hiyo ni Tanzania ya himili uchumi ili licha ya uviko 19 na vita vya Ukraine. Okay, naam. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inasema kwamba Chama azidi kunoga Simba ikirarua KMC, naye John Bocco taratibu anakuja kwa mabao huku Inonga naye akizidi kutupia. Okay, huku nako Nabi anika tatizo la Dar es Salaam Yanga African. Naam, habari leo Afrika Mashariki ndio gazeti ambayo ninalo siku ya Jumanne hii ya leo. Katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba viuatilifu huathiri zaidi wanawake kiafya. Okay, huku nako mvua kubwa kunyesha ndani ya siku tatu. Ni wapi na imekuwaje ndani ya mikoa ya mvua kunyesha ndani ya siku tatu? Tefano kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Tanzania ya ng'ara ubunifu kiuchumi. Okay, naam. Huku anasema kwamba watu 949 Mabwepande waitwa kupewa hati. Okay, naam. Huku nako amani utulivu vya tawala siku ya Krismasi. Bila kusahau utapata taarifa kuhusu wafanyabiashara EAC, tumieni fursa Tanzania. Naye Kassim Majaliwa ataka ulinzi na usalama wa wananchi. Naam. Habari leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, huku kwenye ligi kuu Rwanda kuanza Januari 2023, naye Kane afunga Spurs ikitoka sale. Huku anasema kwamba the Cranes nao wajazwa manoti na chani. Huku nako Simba ngari ngari. Okay, tukiona hapo katika habari picha, huyo ni John Bocco akiweza kushangilia akiwa na Okra katika mchezo ambao Simba iliweza kuichapa hiyo timu ya KMC katika ligi kuu bara NBC. Hiyo timu ya KMC iliyochezwa uwanja wa System Kirumba jijini Mwanza jana, Simba waliweza kushinda bao 3-1. Okay, huku nako Azam wanarambaramba vijana toka Chamanzi, nayo yataka ya kata tamaa ya ubingwa. Uhuru kweli daima ndio gazeti ambayo ninalo hapa mezani lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba hii ni mamlaka ya hali ya hewa TMA yatabiri mvua kubwa. Ni wapi? Tefano kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Kunako wafugaji wa wachapa viboko wakulima kule Kilosa. Okay, taarifa hiyo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5 baada ya wafugaji wa wachapa viboko wakulima kule Kilosa. Hapa nasema kwamba maskofu wasimama na Dr. Samia. Huo ni mswada wa sheria habari kutua kwa wawakilishi Zanzibar. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Waziri Aweso naye aja na mikakati kuvilinda vyanzo vya maji. Huku nako nazi zao jipya la biashara kule Zanzibar. Hiyo ni serikali ya mapinduzi ya Zanzibar SMZ imeweza kujipanga kufuatia zao la nazi kuwa la biashara zaidi kwa kuotesha mbegu za minazi mirefu Afrika. Taoli imesema mbegu hiyo ni maarufu na yenye kustahimili. Tefeno kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 10. Uhuru kweli daima, tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba furaha imerejea Simba Sports Club. Okay, huku nako Haaland atabiriwa makubwa. Huyo ni kiungo nyota wa Manchester City Kevin De Bruyne ameamini mshambuliaji wa timu yake huyo ni Erling Haaland anaweza kufika kwa kiwango cha juu katika ufungaji wa mabao kama Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Okay, naam. Kunako Nabi apiga saruti Azam Sports Club, huku nako Manchester United Chelsea hakuna kulala hii leo. Bila kusahau Harmonize anayeahidi makubwa. Ni yapi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 21. Majira, gazeti huru la kila siku, katika habari kuu kurasa zake za mbele nalo inatujuza kwamba madarari chanzo cha migogoro ya ardhi kule Zanzibar. Katika habari picha hapa tunaona ni Samia aungwe mkono kwa uongozi wa haki, ni kauli ya walioachiwa baada ya kusota gerezani kwa kesi tuhuma za ufisadi wakipigwa. Kalenda watoa sadaka ya shukrani ya Krismasi, hivyo wamuombea. Okay, Rais Samia anafanya maboresho makubwa MNH. Majira, tukiza nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba Yanga yazidi kujikita kileleni, Aziz Ki aongoza show ya kibabe, huku nako Simba yavunja beki kumshusha pacha wa Fili. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyopata siku ya leo, siku ya Jumanne, ikiwa tarehe 27 mwezi ni wa 12, tukielekea mwishoni kabisa kumaliza mwaka 2023 22 tukielekea mwaka 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa kuweza kusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa yaliyojiri hapa nchini Tanzania. Hivyo kuna vipindi vingine, basi kazi yako hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu, kama simu yako umeweza kuiseti kwa Kiswahili itakuwa imeandikwa neno subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.